Mwanasheria Mkuu wa Marekani Jeff Sessions amejienguwa rasmi kwenye uchunguzi kuhusu mahusiano kati ya timu ya kampeni ya Donald Trump na Urusi. Sessions amekanusha kuwa alidanganya baraza la Seneti wakati wa mahojiano ya kuthibitishwa kwake katika nafasi hiyo kuhusiana na mawasiliano yake na maafisa wa Urusi. Uturuki imemuita balozi wa Ujerumani jana kulalamika baada ya mji mmoja nchini Ujerumani kufuta mkutano ambao maafisa wa Uturuki walikuwa wamepangiwa kuzungumza. Mji wa Gaggenau uliamua kufuta mkutano wa kampeni kuhusu kura ya maoni ambako waziri wa sheria wa Uturuki Bekir Bozdag alikuwa amepangiwa kuhutubia. Jeshi la Syria limetangaza kuutwaa tena mji wa kale wa Palmyra kutoka kwa kundi la kigaidi la Dola la Kiislamu. Operesheni hiyo ya kijeshi ilifanyika kwa msaada wa mashambulizi ya ndege za kivita kutoka katika vikosi vya Urusi. Mji huo ni turathi ya shirika la Umoja wa Mataifa la elimu na utamaduni na sanaa UNESCO. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ameendelea na ziara yake Afrika Kaskazini, ambapo leo hii amewasili Tunisia akitokea Misri. Ziara ya Merkel inalenga kuzuia wimbi la wahamiaji kuingia barani Ulaya. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Felix Tshisekedi, mwanawe aliyekuwa kiongozi wa upinzani Etienne Tshisekedi, ameteuliwa kuongoza vuguvugu la vyama vya upinzani. Uteuzi huo umesababisha upinzani mkubwa ndani ya vuguvugu hilo ambalo linatakiwa kuteua waziri mkuu mpya wa kipindi cha mpito kulingana na makubaliano ya kisiasa yaliyofikiwa na upande wa vyama vinavyomuunga mkono Rais Kabila.